Au 10 iliyopita chini ya mtumishi wa Mungu missionary Rebecca Sun, na tuliweka uongozi mbalimbali, lakini mpaka sasa uongozi ulioko kwamba main director ni mchungaji Rebecca Sun na director wa Tanzania hii ni mimi hapa, na makamu director ni mchungaji William Mbua. Bwana apewe sifa sana. Haleluya.
Na mke wake.
Mchungaji Stella pia ni kati ya wale wa members wa ASI, mwingine Mkuki na mwingine pia anaitwa mchungaji Mshana. Kwa hiyo wote hawa ni wanachama wa ASI. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeshirikiana vizuri na mtumishi wa Mungu Rebecca Sun, na ninachokiona mimi watu ambao wanamfahamu na kumjua vizuri sana mchungaji Rebecca Sun ni mimi na mchungaji Mbua. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na yeye mara nyingi sana huwa anamkumbuka mchungaji Mbua, hata tunapowasiliana kutoka kule huwa anaeleza sana kuhusu mchungaji Mbua. Bwana apewe sifa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu na yeye naye yuko kwenye na moyo ndani yake. Unajua mtu anapokupenda na yeye pia anarudisha ule upendo. Bwana apewe sifa sana. Kwa kweli anamkumbuka sana mchungaji Mbua, anasema msaidie hiki, mwambie hiki, hata kitu anapotoa labda zawadi huwa anatoa maradufu kwa mchungaji Mbua kuliko sisi wengine. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa pia ninashukuru Mungu Pastor Rebecca, hii ni kweli kabisa. Jinsi ulivyokuwa kwanza na sasa uko tofauti. Hata katika imani na huduma umekuwa. Kwa sababu gani? Kwanza una msamaha, umeshatujua sisi wa Tanzania jinsi tulivyo. Kwa hiyo unachukuliana nasi. Bwana apewe sifa sana. Zamani ilikuwa ni vigumu kuwachukulia Watanzania, lakini siku hizi anatuchukulia kwa sababu ameshatujua kwamba sisi tukoje. Bwana apewe sifa sana. Na mimi huwa anapokuja mchungaji Rebecca huwa nakuwa kiroho. Kwa sababu gani? Ananifanya nifanye kazi zile nilizokuwa nazifanya zamani ikiwa kazini ya serikalini kule. Bwana tusaidie sana. Mimi nilikuwa na kawaida kutembea, nilikuwa natoka sana nje. Kwa hiyo na sasa anapokuja mtumishi wa Mungu Rebecca, kwa hiyo ananifanya na mimi huduma yangu ikue kwa sababu natembea. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mara nyingi mama nilikuwa namwacha, kwa hiyo nakwenda natembea katika maeneo mbalimbali, alafu baadaye ndio narudi kule nyumbani. Kwa hiyo sasa anapokuja pia yeye huninoa, maana imeandikwa chuma hunoa chuma. Huyu kama kuna tatizo anakuambia kabisa, si mnafiki. Asema bwana, hapa wewe umekosea. Sasa huyu ndio rafiki mzuri kuliko mtu ambaye anakuona unaharibikiwa anakusemea pembeni, lakini yeye anapoliona tatizo anakuambia bwana, hapa wewe ukufanye vizuri hapa. Bwana tusaidie sana. Wengine wewe unaweza kuona vibaya, lakini kwa Mungu hiyo inasaidia. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema chuma hunoa chuma. Hata sisi wachungaji tuwe na watu ambao wanaweza kutusaidia wakati tunahitaji msaada, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kujiona kwamba sisi ndio sisi. Hapana, lazima kuwepo na msaada. Hata Daudi alikuwa amekosea, Yoabu alimwambia Bwana, tusihesabu watu, akahesabu watu, akapambana na Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo sasa mimi ninapenda sana anapokuwepo hapa, kwa sababu huninoa na mimi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hii ni ASI. Kazi yetu sisi ni kuwafundisha watu, halafu tunawapeleka wanatoka nje wakahubiri. Bwana tusaidie sana. Na ndio kazi ya Injili ya kwamba tunawafundisha watu, halafu tunawaandaa, tunawafundisha, halafu tunawapeleka nje ili wakapate kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Ndio maana nasema Africans Send International, kwamba sisi huduma hii unawafundisha watu halafu unawapeleka nje. Na katika mafundisho haya si Injili tu, pamoja na kuwafundisha cherehani, kufundisha upishi, kufundisha mambo mbalimbali.
Ambayo yeye ni mtaalamu sana, huwa ana kikundi cha kunini ile kushona ile mitoi kwenye Facebook. Pastor unaviona kila siku. Kwa hiyo yeye ni mtaalamu, anashona vitoi, alafu vile vitoi anaviuza. Kwa hiyo huwa anavitoa kule kwenye Facebook. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ana vitu vingi kwao kule, wanawafundisha watu toka utoto ili kwamba wapate kujitegemea. Sisi hapa tunawafundisha watu ili watafute kazi, sio kwao. Kwao wao elimu yao wanawafundisha watu ili wapate kujitegemea wenyewe. Anapomaliza mtu shule, chuo kikuu, anaweza kufanya darasa la 12, anaweza kujisaidia mwenyewe, kutafuta kazi mwenyewe. Lakini sisi leo tunangoja tuajiriwe. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hii ndio ASI, na sisi hapa tuko uongozi wote wa ASI uko mahali hapa. Bwana apewe sifa sana. Directors tuko hapa na makamu yuko hapa. Kwa hiyo ASI yote leo iko hapa. Bwana apewe sifa sana. Naye amechagua Tanzania, anaipenda sana. Nasi tuonyeshe kumpenda yeye. Bwana apewe sifa sana. Unaona ameshakuwa hapa anaimba kama vile Masai. Kwa sababu gani? Anataka kuwa kufanana na sisi. Unapotaka kuwapenda watu wengine, basi fanane nao kama Yesu vile alikuja kutuokoa, naye alifanana na sisi. Akazaliwa kama sisi, kama binadamu. Na yeye vile vile amejifanya kama sisi wenyewe. Akienda kwa Masai anakuwa kama Masai. Bwana apewe sifa sana. Nisichukue muda mwingi wa mahubiri, nimwachie mtumishi wa Mungu aendelee.